Naitwa Dennis Wanjala.
Ongeza komanda yako.
Kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi, na spika ni alau kwanza nikataze mtu. Nataka kukataza Gaucho. Kitu ya kwanza, Gaucho amekuwa na ukumbavu mkubwa sana. Wewe Gaucho, kama unafuata Raila Odinga, kwenda fuata Raila, wachana na Morara akae. Kazi ambayo Morara anafanya ni kazi ambayo inafaa. Morara hajakuitisha hata shilingi, my friend, na hata hatutaki pesa yako wewe Gaucho. Mimi nilituma 200 kwa huyo Morara, najua ile kazi anafanya.
Deno.
Wacha kwanza nipeane tu hii message tafadhali.
Order, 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 order. Order, order. Deno. Mimi nilikuwa nafikiria Gaucho unaongelea mambo ya bunge.
Ni kupeana tu hii message.
But sasa kuleta hapa mambo ya Gaucho na Morara.
Iko sawa, iko sawa.
No, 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 no. Hatuta leta kama
Sawa.
Ashapata.
Hatutaki ukumbavu kwa Morara. Ukumbavu hatutaki kwa Morara.
Eh.
Mimi nataka kusema namna hii. IG Masengeli, wewe sio mkubwa kuliko sheria hii Kenya. You have to follow the rule of law in this country.
Yes.
Mimi ninajua nafuata maamuzi ya William Ruto. I know that. Rais William Ruto ndiye ameambia Masengeli asiende kotini. Na mimi wacha niwaambie wa Kenya, kama hatutakuwa makini, hii nchi yetu ya Kenya itakuwa kama Uganda, where you don't follow any law. Yaani hata saa hii, mimi saa hii nikishikwa hapa nitahangaishwa, kwani sheria imetengenezewa maskini tu, alafu ati Masengeli haezi, na hata mtu tu hata kwanza hata hajakuwa confirmed. Mtu tu ako hapa anashikilia na anakuwa kichwa ngumu huyu mtu, na akiwa je confirmed, akiwa je confirmed, si mtu anaweza kutuua sisi wote. Watoto wenyewe kwenda kotini tu kuelezea mahali watoto wenyewe wako, kwani inakuchukua gharama gani? And you are not paying. You have to follow the rule of law. Hatutakubali hiyo ukumbavu hii Kenya. Mimi nataka kuambia rais, wewe usiturudishe huko zamani, huko enzi za Moi, ati watu wafuati sheria, ati watu wanapotea vile na ifai watoto wa watu. Rais mwenyewe akikuja kwa media anasema ati hakuna Mkenya atapotea, hakuna Wakenya watachinjwa tena na kuwekwa mahali, na saa hizi wanachinjwa. Bwana Rais, wacha hizo bwana, hakuna siku utakuwa mkweli. Ai, kwani mimi nashindwa na Ruto my friend? Ruto kwani alizaliwa tu na uongo? Ama alizaliwa ile siku ilikuwa ya uongo? Sasa karibu hiyo siku.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ai, bwana wacha bwana Masengeli, mimi nakwambia uende kotini. Na mimi nataka kuomba Martha Koome, wewe ndio president wa koti, ambia wale majaji wote wasisikize kesi yoyote, wagome mpaka Masengeli aende kotini. Yeye sio mkubwa kuliko sheria hii Kenya. Hata Rais William Ruto hayuko mkubwa kuliko sheria, lazima afuate sheria. Kwani Masengeli ni nani? Bwana usitu, hata kama ni Mluya mwenzangu, ke huboloche mkoti. Saa hii watu wameanza kusema eti Masengeli ni mtoto wetu, ati ni Mluya. Busilu bwo kuja kukhola kota. Uwe efwe niye sokhwakhaile ta, lakini efwe sokhwamurumirekho akhaye khucha mukoti adisope kodota tawe.
Mundu akwa.
Lazima aje mkodi wote.
Sekhwenya busilu bwo ta.